Pass, akaangalia goli iko wapi, akutaka kudrive, akanyoka, akapiga mpira moja mzuri mno, blockbuster, triple blockbuster, mpira ambao kwa kweli kwa namna yote ile umekwenda enda alikosimama goalkeeper Farouk Shikalo, lakini kwa ukubwa na uzito ule mpira hakuweza kuona. Mpira ulikuwa kama unazunguka hivi, spinning ball, semi spinning, lakini ni mpira ambao ulikuwa umeenda umenyoka nyuzi 180 ukiwa umetoka usawa wa ardhi, kwa maana ya precision, kama ni flight basi maana yake ni mita kama 2.25 hivi toka usawa wa ardhi, na ndio maana goalkeeper hakufikiria kupunch wala kulalia, mpira ukapita upande wake wa kulia, ikawa ni kamba. Bonge la bao, Prince Dube, top striker, chief scorer wa Azam FC. Kwako ni Kibigani Kamarada.
Bao lake la kuu, nafasi kuu kwenda nje, goal kick katika ligi kuu. Prince Tshabalala akanyoosha, huu unaelewa, amenyoosha kama sio kunyorosha. Shabiki wa Yanga hapa wako tuli. Hiyo shangwe ting liko kushoto kwako la mashabiki wa Azam bila shaka.
Ile ni shangwe la mashabiki ambao inasemekana ni ya Azam, lakini
Safu ya ulinzi ya Yanga. Sasa alichokifanya Dube, ameona Ninja amekuwa ni kikwazo, isiwe tabu, kabla sijawasogelea kaamua kuagiza roketi ronja kutoka nyuma yao.
Ameituma huko huko.
Akili za mchezaji mkubwa.
Kabisa ni akili ya mchezaji mkubwa mwenye maarifa mengi. Moja mrefu anaanza pale Ismail Aziz sasa Azam. Ismail Aziz dakika mbili za nyongeza hizo. Fika pale Kibwana. Wae pale Ninja. Ninja. Shabiki wa Simba alikuwa anawatania sana Yanga kwamba mpige picha za mwisho mwisho za msimamo wa ligi, maana mara baada ya mechi ya Gwambina tukikaa hapo hatutoki. Zile picha za msimamo wa ligi bila shaka zimetunzwa. Zile picha bila shaka zimetunzwa za msimamo wa ligi, nani alikuwa wapi na akawa wapi. Prince Dube anashangilia, wanakuja kwenye kundi la mashabiki huku waliovaa nyeupe, nyekundu na rangi nyingine zote huku kasoro njano na kijani, wakishangilia nao. Azam wamewanyorosha Yanga na kulipa kisasi 1-0 pale Mkashasha.
Asante sana Enoch Bigani. Ilikuwa ni mechi moja kubwa, mechi moja ngumu, mechi ambayo imejaa kila kitu, wachezaji wakiwa wameamua kwa maana high determination, lakini kila mmoja akijaribu kufanya analoliweza linaloambatana na kipaji chake, lakini na mbinu za mwalimu na uwezo wake binafsi. Mwisho wa siku mechi imetoka kama ilivyo. Kwa mantiki hiyo, watu wamelevo sasa, wamesawazisha yale ambayo tulikuwa tumesema kwenye record. Kama ni kucheza mara 25 toka wameanza hawa watu au hizi timu zimezaliwa. Sasa hii ni mechi ya 26 ambayo ushindi umeangukia kwa upande wa Azam, lakini kwa mechi 10 zilizopita Yanga alikuwa ameshinda zaidi kuliko Azam, lakini sasa ngoma draw, kwa maana sasa wamelingana. Enoch Bigani, wote wameshinda mechi 4-4, wameruzi mechi 4 na kila wana draw 2 na goalless 2, sare za kutofungana 2 na sare za kutofungana 0 magoli kabisa. Suluhu mnaita ni mechi 2. Kwa hiyo kisasi kimelipwa cha kutosha, mpira mzuri, mpira mkubwa, uwezo binafsi wa Prince Dube umeamua mechi.
naam.
Kamarada Enoch Bigani.
Asante mwalimu Kashasha, dakika moja timu Mgoa.
Enoki, niko na Abdulkarim Popat, CEO, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC. Tunasikika live kutoka hapa. Hebu tueleze mmepokeaje ushindi huu mkilipiza kisasi dhidi ya Yanga Afrika?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini kikubwa kabisa tunachoshukuru na tunachofurahi, tumerudisha pointi tatu zetu ambazo tuliumia sana Chamazi kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo leo ni zamu yetu na sisi kufurahi
Jambo liko pale pale.
mpaka dakika ya mwisho ndipo tutakapoona kama hatuwezi tena.
Ndio, kwa hiyo mkiangalia msimamo ulivyokaa bado mnayo nafasi ya kuchukua ubingwa.
Ligi haijaisha bado mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo bado
Dube unamzungumziaje ambaye umemuimba hata wewe Dube?
Dube kama alivyo na he's here to stay.
Asante sana Bukhari Mpopati, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC akisema yuko hapa kubaki. Asante sana Enoch Bugane.
Asante sana timu Mgoa. Kocha Nabil wa Yanga ameambiwa karibu, ndio ukaribisho aliopewa kwa kipigo, na bado kuna mtihani mmoja wa FA kule Sumbawanga. Mara baada ya mtihani huo ni Simba na Yanga. Kocha Nabi karibu, hii ndio soka la Tanzania. Kocha Nabi karibu sana, huu ndio mpira wa Tanzania.
Bongo.
Bongo tunawaambia karibu kocha, ukaribisho uone na ujifunze, alafu ujue unajitetea tetea wapi. Bahati nzuri amekuja na kimkoba kimoja tu hapa, hata hana begi kubwa la nguo. Yanga 0 Azam bao 1.